Na bibi. Nikamwambia babu, sasa unamwona anachokifanya? Akamwambia hauna mtuma bibi yake. Ah, bibi alivyoenda akamkunguta akamkunguta, akamwambia sasa kiama kinamkuta. Nakwambia usigonge mzinga mawe nyuki na kati ndio una. Mtoto huyu TP Mazembe Kimzembe ananichokoza mimi na goli lake la papatu papatu lile. Na angalia mangoli yangu mimi yote. Ni pure kubasa one nigga long range tupu zile. Kuna goli la penalti pale? Kuna goli la penalti pale jamani? Eh, hamna goli la penalti. Mimi sijafundwa kufunga magoli ya penalti, lakini ungekuwa upande wa pili sasa hivi. Ya sasa hivi ungekuwa kinaunguruma viti kwa sasa hivi. Eh, kama unavyoona hata tulomnyoa mwenyewe TP Mazembe Mzembe. Unaona mwenyewe nimemdunda ndani huko, unaona mwenyewe anatabasamu tabasamu. Sasa huyu alikuwa kwa mzembe. Na mimi tangia mchana niliwaambia waandishi wa habari. Huyu unajua akajichanganya. Kwa sababu unakataa gari, gari imecheza jamani, basi kataa gari na uwanja ukatae. Sasa unakataa gari, unakuja hii ni sawa sawa, umekwenda kwa mtu, unakataa kukaa sebuleni, unakubali chumbani. Huyu mzembe ndio kosa alilolifanya.
Oya, simkwaye, simkwaye.
Yaani kiwango tulichokuwa nacho ni bora makini.
Unaweka maiki juu sana mwanangu, unatukata.
Kwanza kabisa nikiwa kama rais wa yake wa Tanzania, nachokifanya mpaka sasa hivi baada ya ligi kuu kusimama, nachukua picha ya Lamu tunakwenda kuijenga pale kwetu Iringa pale, itakuwa ni kumbukumbu yangu mimi. Na kwenda kwenye kujenga pale kwenye kisima cha Mto Bantu Mkwawa, iwe kumbukumbu hii kaka, huyu baba ni hatari. Kuna wachezaji ambao tulikuwa tuwaoni, lakini Patrick tunaona, lakini Patrick Mesa tunaona, lakini nani tunawaona, lakini Mkane, lakini Shomari Kibwana tunawaona. Yaani huyu baba, haki ya Mungu anaenda kujenga sanamu pale Iringa. Huyu baba ni hatari. Hii gusa achia tangia mbele ya picha, lakini ukweli imeenda mjini. Ukweli gusa achia, hii ni habari ya mjini. Hii gusa achia twende tukamkande TP Mazembe. Gusa achia twende kwao. Hii gusa achia twende kwao. Kiukweli imekuwa ni tishio mpaka sasa. Kwanza watu wanaweza kujiuliza, Yanga imeshinda. Labda wewe kwa sasa hivi kirudi mtaani, akikuuliza mtu yoyote Yanga ameshinda ngapi, usihangaike. Mwambie akumbuke kwenye kombe la shirikisho la msimu uliopita. Kwenye kombe la shirikisho nilimdonda ngapi hapa? 3-1. Kwa hata leo nilichokifanya mimi ni kujikumbushia tu kwenye kombe la shirikisho 3-1. Kwa hiyo ni mojawapo ambao unaona jinsi gani kwamba yani sisi tunakulipizia yale magoli ya tuliokudundaka kwenye kombe la shirikisho. Sasa hii kombe la ligi. Kwa hiyo sasa mpaka sasa watu wamesema matarajio ya Yanga ni yapi? Mpaka sasa hivi matarajio ya Yanga kwanza tayari pointi 4 tayari kibindoni, ninakwenda nikiwa na ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Namfuata Al Hilal. Sasa yule nakwenda kama mwanajeshi. No street no surrender. Mimi ni mwanajeshi nilopigwa na Al Hilal. Lakini bahati nzuri sikufa. Mwisho wa siku nimepelekwa hospitalini, risasi imetolewa, nimepona, rudi msituni. Al Hilal naenda na mdundo ule. Nako na pointi zangu 7. Nageuka na Msarija. Msarija na yeye. No street not surrender. Mimi ni askari nilopigwa risasi na wale Msarija. Atanieleza nilipigaje pigaje. Nimepona Msarija. Tena hapa. Mwisho na mechi ya mwisho nimecheza naye hapa tarehe 18 nipo naye hapa nani Msarija. Sasa yule anakuta kaburi la mwenzie bado la moto moto. Kwa hiyo mwenyewe aseme kabisa ubavuni mwa TP Mazembe Mzembe. Nende nikamzika na huyu nimemzika na kaburi la futi ngapi? Futi 3 nimempa kibajaji. Sasa hata mwenyewe akija nakwenda kumzika na kaburi la futi 5 ama 4. Hii Yanga winome uyangasule nikiwa kama rais wa yake wote Tanzania. Hii ndo habari ya mjini. Clement Mzize mdogo wangu kutoka Iringa kule amenifanyia vitu vizuri sana. Magoli yote hakuna malo. Yaani angekuwa Toto Muda sasa hivi. Sasa hivi naruka viti kwa sasa. Na nyinyi waandishi wa habari kwenye mechi za Toto Amoni, ni wape ushauri au muache? Tunaona sasa hivi tunahojiana, tunafanya interview, husikii kwamba kitu kimeunguruma huku huku mawe. Unaona? Sasa kwenye mechi za Toto Amoni watakapokuja kucheza tarehe 19, unajua tarehe 19 linakuja hapa. Sasa nakushauri na washauri nyewe waandishi habari. Njooni mmevaa helmeti ya bodaboda, vinginevyo mnakuja kupondwa na viti. Maana timu yenye vurugu Tanzania hapa ni watoto wa Modi. Kesho linachezea kichapo kule, napata hasira. Ninaenda kwenye maana kule liko mechi mbili kule. Yaani kesho mimi nakwenda bandani namna inakunja nne, naambia nidufulia hao. Mtoto wa Modi akichapika kesho goli 7 kesho anakufa kule. Akienda kule upande nao anakufa, akija hapa biashara imeisha kule lipo kama mbio za mwenge. Yaani robo finali naiona na fainali tena. Mwenyezi Mungu akitubariki, naona kombe la Golden NF nalileta Tanzania, na pesa zile za Mama Samia Suluhu Hassan milioni 200 alizotuahidi kwamba tunaingia robo fainali natupa na siona dhahiri. Leo tumechukua milioni 30 za mama, sasa tunachukua tunasubiri za robo fainali milioni 200 katuahidi Mama Samia Suluhu Hassan. Hii imeenda hii.